Kwenye maisha yako usije ukafanya kosa hili. Watu wengi sana imewagharimu na hawajui chanzo cha tatizo kilianzia wapi. Kwa hali yoyote ile usije ukaruhusu kutamka maneno haya. Haijalishi una furaha, haijalishi umekata tamaa kiasi gani. Usiruhusu kusema heri kufa kuliko kuishi maisha haya. Usimtamkie mtu awaye yeyote hata kama amekukwaza kiasi gani kumwambia nitakuua. Usitamke kwa ulimi wako ya kwamba mimi nataka kufa. Niamini ninachokwambia, maneno haya ukiyatamka huwa yana tabia ya kukua, yanaongezeka. Na kwa kadri yanavyozidi kuishi kwenye ulimwengu wa roho, yanaanza kuleta matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Mtu yeyote anayetamka heri nife, na kuhakikishia kama hata kufa yeye, basi mazingira yaliyomzunguka yatakufa, ndoa itakufa, biashara itakufa, vitu ambavyo vingemtimizia ndoto zake, vitu hivyo vyote huwa vinaenda kufa. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mithali 18 mstari ule wa 21, Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupandao watakula matunda yake. Maandiko haya ukisoma kwa wepesi ni mepesi sana, lakini soma kwa undani, nao waupandao watakula matunda yake. Inamaanisha yale ambayo unatamka, kama ni uzima, kama ni mauti, lazima kuna matokeo yake. Ndio maana ya kusema waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo ukipenda wewe kusema heri nife, kuna mauti, nitakuua, kuna mauti. Hata kama ukawa unapita kwenye wakati mgumu kiasi gani, upo kitandani ni mgonjwa kiasi gani, naomba nikupe hii siri. Haihitaji sadaka sana, haihitaji kufunga sana, inahitaji kujua nguvu ya ulimi wako, kwa sababu uzima wa mtu upo kwenye uweza wa ulimi. Kwa unavyotamka sitakufa, nitaishi, hayo matamshi ndio yanasababisha uzima utokee kwenye maisha yako. Kuna mtu labda hajaelewa vizuri. Unapoona mtu kajiua, unapoona mtu kamuua mwenzie, hawezi akafanya hayo matokeo isipokuwa alianza kutamka kwanza. Mtu yeyote anaenda kujinyonga, ile ni roho kabisa. Yaani yeye mwenyewe anakuta anaitamka kila mara, anapokwazika anaitamka. Kwa siku ile roho ikimvaa jumla jumla, ndio yule mtu sasa anapoteza thamani ya maisha yake na anaona haki yake yeye ni kujiua. Kwa sababu neno la Mungu liko wazi kwenye Mithali 6:2, Biblia inasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Yale unayotamka wakati una hasira ndo hayo ambayo yanaweza kuleta matokeo kwenye maisha yako. Ni mtego kwako. Baba mmoja alinijilia akaniambia, mchungaji, ninahitaji sana msaada wako. Msaada wa kwanza naohitaji, nahitaji uniongoze sala ya toba. Nikamuuliza, ni kitu gani ambacho wewe kimekufanya uone kwamba unastahili kuongozwa sala ya toba? Akaniambia, mimi nimeua. Natoka niue, moyo wangu unauma sana. Mimi nilikuwa na familia, nilikuwa na mke pamoja na watoto wawili. Ila kila siku tulikuwa tunagombana na mke wangu. Na tukigombana mke wangu alikuwa anaongea sana. Mimi hata nikinyamaza na anafoka sana. Kwa kuna maneno alikuwa ananiambia, kila akiniambia yale maneno ni kama ananikejeli. Kwa hiyo nikipata hasira nikaanza kupigana naye, namwambia mimi nitakuua, mimi nitakuua. Lakini siku moja nilikuwa nimetoka kwenye mihangaiko yangu, nimerudi sina chochote, na nikafika pale nyumbani kweli hamna chakula, watoto hawajala. Mke wangu akapigiwa simu na mwanamume, akawa anaongea naye. Nilipoanza kusikia nikaanza kusikia kana kwamba wana mahusiano, namsikia wanaongea kwenye simu. Kwa hiyo mimi nikaenda kuinyang'anya ile simu. Niliponyang'anya ile simu akaanza kuivuta simu, kwa tukagombana sana kwenye simu. Akili yangu ikaniambia kama kweli alikuwa ni mtu sahihi, kwa nini tugombane kiasi kile? Yule baba akaniambia mimi nilichofanya nikaondoka. Nikaenda nikawanunulia unga, nikawaletea hapo, wakaanza kupika. Ila muda huo mimi nikaenda nikanunua sumu. Niliponunua sumu, nikaja nikaiweka kwenye chakula. Wakala ile sumu. Na mimi mwenyewe nikiwa pale pale tukala wote. Tukaingia ndani, nikafunga mlango. Mtu wa kwanza kuanza kulalamika tumbo alikuwa ni mtoto. Akalalamika tumbo, akatokea na mwingine akalalamika, na mama naye, tukaendelea hivyo hivyo. Mimi nikamwambia hamna kutoka mpaka kesho, ndio tutaenda hospitalini. Ikiwa mimi najua kabisa mule nimeshaweka sumu. Mimi tumbo linaniuma, lakini nilikuwa najikaza. Hasira zinanijaa, naona kana kwamba wanachelewa kufa. Baadaye kweli mimi mwenyewe nilipoteza fahamu, nimekuja kuzinduka niko hospitalini. Nilipozinduka nakuta drip nimetundikiwa, na waulizia pale, wakaniambia kwamba watoto wamefariki na mama naye amefariki, na walichogundua ni sumu. Wakati nikiwa pale wamenitundikia yale maji, moyo wangu uliingia kama umemwagiwa maji, alafu nikajikuta mimi ndo naanza kulia. Nikalia sana. Kasema kwa nini nimefanya mambo haya yote? Kwa nini nimeua watoto wangu? Kwa nini nimeua mke wangu? Kwa hiyo nikaanza kulia, watu wanashangaa nalia.
Lakini baadaye upelelezi na vitu vingine vilifanyika vya kiserikali, haikuja kubainika kama mimi ndio nilofanya kitu hicho. Nikaondoka muda mrefu sana, nimeishi kwa mateso, nimekosa amani, nimekosa furaha, nimepitia maumivu ambayo hata leo sitamani kuoa. Sijui hata kama nitakuja kuwa na familia wala watoto. Ila kila nikikumbuka watoto wangu, sasa umri wangu umeenda, maana alikuwa ni mbaba mtu mzima kabisa. Anasema umri wangu umeenda, lakini sina furaha tena ya maisha. Nimepoteza tumaini kabisa, nimepoteza familia yangu. Kwa ushuhuda wake alivyoniambia tu vile, nikaanza kujifunza kitu kimoja. Kumbe kwa kadri unavyotamka nitakuua, sio masiara. Kwenye ulimwengu wa roho kuna nguvu za giza huwa zinaenda zinakamata lile neno, alafu zinakuja siku zitaufunga ufahamu wako na kweli utaingia kwenye mauaji. Kitu cha msingi cha kuzingatia, mtu yoyote yule akikwambia nitakuua, hata kama kimasiara, hata kama anamaanisha mmegombana, akatamka nitakuua, usikae kimya, usichukulie kupuuzia. Ingia kwenye hatua ulimwengu wa roho, futa yale maneno yake, yafute kwa damu ya mwanakondoo. Pata muda, yafute kabisa. Mwambie Mungu, sitakufa, nitaishi, bado niko na kusudi lako, bado niko na kazi yako. Na ukiweza kufanya hivyo, mauti haitakuwa na nguvu kwenye maisha yako. Leo hii watu wanaumwa magonjwa ya mauti, wamesahau kumbe ni wao wenyewe waliyataka, wakasema ni aheri kufa kuliko maisha haya. Kwa ndio maana una ugonjwa huo wa mauti, una ukimwi, una kansa, una kisukari. Umesahau kwamba kuna siku ulikuwa na hasira ukaomba mauti ije kwako. Roho Mungu akusaidie kupata maarifa na uelewa wa hichi ninachokizungumza. Na kama umewahi kutamka maneno hayo na bado hata ukikaa hivi yanajirudia kichwani mwako, basi unaweza ukanitafuta kwa namba hiyo ya simu unayoiona hapo, alafu nikakusaidia jinsi ya kukuongoza sala ya toba na kuyafuta hayo maneno, hata kama kuna mtu aliwahi kutamka kwamba atakuua, iwe kwa utani, iwe kwa kumaanisha, iwe kwa ugomvi. Hayo maneno yakienda kukaa kwenye ulimwengu wa maneno, basi siku moja yatapata mwili. Maana Biblia inasema hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alifanyika mwili. Kwa kumbe kuna siku moja hayo maneno yatatoka kwenye neno yatakuja mwilini. Mwenye maarifa haya ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Ukipenda kujifunza zaidi, ingia YouTube au andika neno niunge kwa njia ya WhatsApp. Nitakuunganisha kwenye grupu ya maombi na maombezi. Barikiwa sana. Amen.